Na viongozi wa kaunti ya Baringo wamekata kauli ya kuungana na kufanikisha amani katika kaunti hiyo ambayo imekumbwa na visa vya ukosefu wa usalama kwa muda mrefu. Wakiongozwa na seneta wa kaunti hiyo William Cheptumo, wabunge na wawakilishi wadi waliahidi kufanya kazi pamoja ili kumaliza changamoto ya ujahili katika kaunti hiyo kwa kuleta jamii zote pamoja. Viongozi hao walisema shughuli za ujenzi wa barabara na ukarabati wa shule zilizoharibiwa na ghasia unaendeshwa na KDF na zinatarajiwa kurejesha ustaarabu wa maeneo kama vile Tiaty na Baringo Kusini. Viongozi hao walizungumza katika hafla ya kutoa hati miliki 8600 kwa wakazi wa kaunti hiyo iliyoongozwa na Rais William Ruto.
Amani kwa mara ya kwanza kwa miaka 19. Na mambo ya mashule kujengwa, kuna mpangilio. Wale ambao wanahusika wahami wamekuja na tumewaona, tunatarajia watatufikia na kazi hiyo mwaka ujao. Tunajua kwamba mashule yote kwa Baringo Kusini, hapo Arabal, Rukus, Mukutane, yote itakuwa imefunguliwa.
Na ningependa kukupongeza Bwana Rais, ile amri ulitoa imesikika kabisa, na ile mikakati umeweka ya kusaidia kuondoa uhasama inafanya kazi.
Before this election, Your Excellency, we used to have people doing their own things. MP kando, governor kwake, MCAs kwao. Today Baringo speaks from one voice. Ya kwamba sasa kuna usalama because of your intervention. I want to thank you, Your Excellency, and as your chairman of security katika Senate, will give you the support that is necessary.
Tukisalia Baringo ni kwamba tamaduni